Tumeona aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole, ametangaza kujiuzulu baada ya kumpelekea barua Mheshimiwa Rais ya kumwomba kufanya hivyo na kupewa ridhaa hiyo, kitu ambacho kimepokelewa kwa mshangao kidogo na watu wengi. Si kawaida kushuhudia kitu kama hiki kikitokea. Steve, wewe ulipokeaje hili?
Sikushangaa na nilijua yatakuja kutokea. Sikushangaa kwa sababu hakuwa mwenzetu. Alipandishwa kwenye basi, alilazimishwa kupanda kuelekea kwenye hiyo safari. Vingi amevisomea ndani ya basi, alikuwa vijui, alikuwa nje analikosoa basi. Leo tukalazimisha, ameingia kwenye basi, akapewa na siti,
Kaka.
tena siti ya mbele, akakaa na yeye akawa na nafasi ya kumshauri dereva. Amemshauri dereva, amemshauri dereva, dereva akafika sehemu kituo fulani, dereva akashuka katika kile kituo, akaingia dereva mwingine. Dereva mwingine hamjui huyu konda tabia yake, akamwambia bwana, mimi na konda wangu hapa, lakini kwa heshima ya dereva wa kwanza na safari bado hatujafika, na wewe nadhani upo kwenye basi hili ni mwenzetu, twende. Akawekwa siti ya katikati bila dereva kuijua tabia yake nzuri, na kama alikuwa anajua alikuwa anaisikia. Basi safari ile wakaenda, wakaenda, nyuma kukawa kuna kelele za mbwa mwitu. Dereva anaendesha kasi, dereva hatuangalii, dereva apigi picha na sisi, dereva mbona katuacha, dereva mbona sehemu ya chakula asimamishi, lazima kuna muda dereva asimamishe sehemu ya chakula tunywe, dereva mbona dereva. Akaamua kurudi nyuma kuja kupiga makelele. Kwa hiyo hakuwa mwenzetu. Na kibaya zaidi, ili uwe karibu na dereva kuna viapo vinasema sitatoa na nitahifadhi siri. Hata barua ambayo umemwandikia dereva ile ni nyaraka, ni siri, haitakiwi itoke tu kwenye jamii. Zile ni nyaraka. Kuna vitu vya kutoka kwenye jamii. Barua ya kutenguliwa inatoka kwenye jamii, dereva akiamua. Barua ya kuteuliwa inatoka kwenye jamii, kwa taarifa wa Tanzania, huyu nani. Nyaraka ya ubalozi, umeshanielewa? Au nyaraka ya konda ni siri ambayo wanaoijua ni wewe uliandika. Umeshanielewa? Kwenda kwa katibu mkuu kufikishiwa mheshimiwa rais, na baada ya hapo utashuka kwenye gari, utaendelea kuchapalapa. Kwa hiyo kitendo cha dereva kushuka afu akaona ana uwezo wa kulizomea lile gari ambapo lipo mileage kubwa mno, ni kujisumbua tu. Kwa hiyo kwanza amekiuka, nitailinda na kuihifadhi, namba moja. Namba mbili, hakuwa mwenzetu, alilazimishwa.